Star wa muziki wa Bongo Flava Kayumba Sosi anadai kwamba ametapeliwa kiasi cha shilingi milioni 7 na director wa Rayvanny, na huku Rayvanny mwenyewe akiwa anafahamu kitu ambacho kinaendelea, na kwa upande fulani anahisi kwamba Rayvanny pia ameshiriki kwenye upotevu wa fedha zake hizi ambazo alizitoa kwa ajili ya kushoot video ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Shake ambayo alimshirikisha Rayvanny. Na Kayumba anasema kwamba alitoa fedha kwa ajili ya kushoot video hiyo na alimkabidhi director wa Rayvanny ili waweze kukamilisha hilo, lakini mpaka sasa video hiyo haijafanyika na ameshakatia tamaa na kikubwa anataka fedha zake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kayumba ameposti ujumbe huu hapa akiambatanisha na screenshot za chat zake na Eris Mzava, lakini pia na chats zake na meneja wa Rayvanny, na ni kitu ambacho amesema mpaka sasa hakijafanywa kazi. Kayumba ameandika kwamba mimi ni moja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipo kuwa na lebo yoyote hapa TZ. Ni Mungu, media na fans wangu wanapenda muziki wangu, ndio wanafanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho hamjawahi kukijua na nitawaambia kwa nini nimewaposti hawa wawili. Mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album iliyoitwa Fine Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye kolabo hiyo nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Eli Mzava ambaye yeye ndiyo atakayeshuti video hiyo. Nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa, na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu wakaichukua pasipo kuangalia kuwa ni kijana mdogo tena ninayepambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Lakini sikuchoka, nikajaribu pia kuwatafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana mimi ni msumbufu kwa kudai haki yangu, mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mulifahamu kuwa nimezulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wowote wa kunipatia haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu sipati, tusije onana wabaya. Unaelewa bana, huo ndio ujumbe ambao Kayumba ameuandika. Sasa kupitia slides mbalimbali za charts hapa, hii ni barua ambayo inaonekana kama vile ni ya polisi, sijui ni ya wapi, ambayo Elis hapa alikuwa amelipa kiasi fulani cha fedha, hivyo kuna kiasi kingine cha pesa hajalipwa bado. Na slide ya pili ameweka RB ya kituo cha polisi, lakini pia slide ya tatu akaweka picha ya Eli Mzava mwenyewe, na ya slide ya nne akaweka picha ya Rayvanny, alafu akaweka conversation ambayo ilikuwa inaonyesha chat zake na Eli Mzava. So ni chat ambazo zinaonyesha kati yake na director huyu wa Rayvanny Vanny Boy anaitwa Elis Mzava. Lakini pia tumeona chat za manager hapa akiwa amemtafuta manager kwamba akishtaki kwamba jamani, mimi nimepigwa hela yangu, naomba jamani nirudisheni fedha yangu. So Rayvanny na director wake wapo kwenye kiti cha moto na Kayumba anataka fedha yake, sio kitu kingine. Which sio good, kwa sababu kama umekubaliana kufanya kazi, kama umeshindwa, mrudishie mtu fedha yake. Sio lazima mwanze kuvutana tena kudhalilishana kwenye mitandao ya kijamii, in which tunafahamu hali ya Kayumba kama mwenyewe anavyosema kwamba anajivuta, anajichangisha huku na huku kupata pesa kidogo kwa ajili ya kuinua muziki wake, lakini bado kidogo anachokipata kuna mtu anaenda kumdhulumu. It's not good by the way.